Moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee usiwezi naumia mwili mzima. Oh, fimbo, fimbo, fimbo wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi. Wabaya wabaya waandamana, sikatai kwa kiwi, naona majoto peke yangu ni
Hivi wewe mzee unalala hapo unalala gani? Wewe umelala hapo kama paka, unalala gani?
Ni kawaida.
Kawaida ya nini?
Lazima mmoja akitoka mmoja anasubiri kumpokea mwenzie.
Hayo ndio unayajua wewe. Huna watu wanaoliwaza zaidi ya kukaa kunisubiri mimi nirudi. Hivi unajua nilikotoka nimekutana na matatizo gani?
Sawa, kwani kuna shida gani?
Kidilu, Mapunda kuanzia leo sio mwanangu, sina lazi naye.
Sasa unaona ukisema Mapunda unamaanisha huyu mwanetu. Hamna Mapunda mwingine hapa. Sasa kauli gani unazitoa hizo?
Mimi sio mwanangu, mwanao wewe. Na tangu nilivyojisi na ujauzito wako nilikwambia kwamba mkojo wako wewe mchafu, na ndio nayaona sasa hivi.
Kwani kuna tatizo gani?
Mimi mwanao Mapunda sina lazi naye. Yule ni nguruwe.
Kivipi?
Kidilu, wewe unataka utakiwa unielewe mimi kwa sababu kwanza mjukuu wangu yuko wapi?
Yule yupo kwao kule.
Kwa nini Kidilu unaniharibia watoto Kidilu? Kwa nini unaniharibia watoto Kidilu?
Kwani kuna tatizo gani?
Nani kakwambia mpeleke kule?
Kule lazima aende kule kwao kama hapa.
Kidilu, nimeshakataa swala hilo, kila siku nakwambia Kidilu.
usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi
We mwanamke wewe, karatasi yako inakuhusu. Mimi siogopi vitendo vyako, mimi nachogopa kauli yako. Maana humu ndani humu lazima kiongozi apatikane. La sivyo hapa wote tutakuwa kitu kimoja. Mimi mfalme wa Kambale sipendi baba ndevu, mama ndevu. Tuheshimiane humu. Ala. Unaweza kainua mkono wako unipige mimi wewe? Jiangalie wewe mwanamke wewe. Mimi ili silifumbii macho, karatasi yako inakuhusu. Wewe kwa nini unainua mkono wewe unanipiga mimi kibao? Heshima iko wapi hapa nyumbani hapa? Na nitaisimamia haki yangu. Heshima lazima ipatikane humu ndani. Ebo.
wasikwambie moyo utamu.
Dada,
Ndiyo.
ujio wangu hapa saa hizi kuhusiana na huyu bibie. Kwa maana kule nyumbani yule mwezio ambaye ni mwile mwezio simuelewi, maana anaongea vitu ambavyo havieleweki. Sasa nataka kujua tu kwamba huyu bibie huku hata uwepo wake una muda gani hasa.
Matatizo ya huko utajua na wewe. Huyo amekuja hapa atakaa siku zote. Kwa sababu nyinyi mmekaa naye tangu amezaliwa huyo. Sasa hivi na mimi zamu yangu nikae naye.
Sasa kama yeye analeta ukorofi kamtulize. Lakini huyu atabaki hapa. Sijui unanielewa?
Hiyo ni kweli, hata ujio wake huku mimi nimesapoti kwamba lazima awe huku kwa sababu huyu ana miji miwili.
Ni kwamba huyu ameshafika hapa. Nimeshakaa naye na mimi nakaa naye. Ninachokuomba tu kwanza ufahamu kwamba huyu ameshakuwa mtu mkubwa. Mwali huyu amevunja ungo.
Huyu bibie.
Huyu unavyomuona hapa. Kama amevunja ungo mwali, kwa hiyo anatakiwa afanyiwe shughuli. Kamueleze hivyo.
Haya we, mbona uchangie hela za kula watu wakapata kula?
Dada na wewe, kwani hujui hali yake huyu? Kila kijaribu kibarua hamna kila kitu. Kila kijaribu kibarua hamna kitu. Sasa hizo hela atazitoa wapi? Na hiari tumekabidhiwa na mjomba tumlee.
Kwa ndo sababu hiyo. Haya, atatoa wapi? Ana wewe.
Dada, wewe si ndo mkubwa? Inabidi utulee. Mimi mazingira yako dada sijazoea.
Eti mazingira yako dada sijazoea. Kavae kama mimi afu uone kama ukupata hela ya kula watu wakala hapo.
Alafu binamu, huyu ni mnafiki huyu. Huyu mnafiki. Na hivyo vikao vyenu sasa mimi mfika sehemu mimi nimevichoka. Kwa sababu haiwezekani kila siku mimi nikikaa humu ndani tukikosa chakula kikao. Nikikosa chakula kikao. Na hicho kinachopa jeuli ni hivyo 200 200 vyenu mnavyonipa. Sasa nimechoka. Mpo. Ni mwenyewe na mbinu. Na future.
Wewe na unaongea nini? Mbona una kelele? Tangia saizi unaongea wewe tu. Hela yenyewe huna, tangia uje tabu tabu tabu.
Umeona? Ili jiji mimi nalijua vizuri. A to Z. Hapa nishindi hapa. Mpo. Umeona? Sasa niwaambieni cha mwisho sasa kwamba mimi nimeamua kuvaa vikuku. Mimi mwenyewe niingie mjini, nifanye mambo yangu.
We koma wewe. Hivi unajua maana ya kuvaa vikuku wewe? Eh?
Wewe mbwa.
Okay.
Na shughuli mwandaaji mimi kwanza.
Hapo hapo kwenye shughuli, kwa sababu hizi ni habari njema. Kwa hiyo hata kama nikirudi kule nyumbani nitakuwa na la kuongea.
Kamwambie hivyo.
Dada, hapo sasa nimekuelewa.
Kisha kuwa shoga yangu. Tosa.
Nagwe nagwe.
Tosa.
Nagwe nagwe.
Ndio lugha gani?
Ndio kisha kuwa mkubwa.
Maana kule kwetu alikuwa anaongea Kiingereza. Sasa huku tena nasikia kuna lugha za kienyeji, inakuwaje?
Yaani ndio lugha ya ukubwa hiyo.
Eh? Dada, hapo sasa nimekuelewa.
Kisha kuwa shoga yangu.
Wewe unanitaka? Mimi sio kutembea na mwanamke kama wewe. Uliokosa hadhi. Hebu angalia kwanza. Miuchungi kama mikofia ya mapama. Ole wako. Sasa nakwambia. Nitageuza kinyesi ama nitageuza nzi? Ole wako.
Kiwango aka Mzee Kifimbo. Kumbuka wewe ni mbwa koko tu. Huwezi kung'ata. Eh? Mpaka kwenye himaya yangu unakuwa mkali. Eh? Kweli?
Ole wako.
Kiwango.
Ole wako. Mshukuru wewe.
Wewe tahadhari, usije ukaishi kwenye shimo lisilo na wadudu. Sawa?
Hii usiniangalie kama roboti. Hivi wewe, haya maisha utaishi hadi lini? Maisha ya kusema sema tu kila siku nasemwa unazungumzwa, umri wenyewe ndio hivyo unaenda, ndevu zenyewe ndio zinaelekea sasa kuja nyingi. Utaishi hivyo mpaka lini?
Huo umri kinabidi utafute mabwana wa umri huo. Utafute mabwana utulete hapa tukiwa tumevaa vikuku na si wenyewe tuingizane humo humo. Tunapelekana humo humo, hatupoi. Upo.
Chapa kwa fimbo, usione dunia mwanga. Oh, fimbo, wanionea mimi wewe.
Mama, mimi nimerudi hapa nasikia njaa kweli kweli yani. Huko nikotoka sijala kusema kweli.
Mimi sijapika chochote mwanangu.
Sasa mama hujapika kwa sababu gani? Hujapika kwa sababu gani sasa?
Kibwana, wewe si unajua kama mimi naumwa wewe? Au unataka nidondokee jikoni?
Sasa mama kumwa kwako ndo hata tusipike kweli. Sasa tunafanyaje na mama usiku huu tena?
Kakoke moto kuni si zile kule jikoni.
Hapo una 2000 hapo.
Shilingi 10 nyekundu sina. Ipite gari inauzwa 300 atanunua jirani yangu, mimi nitaomba lift.
Hey, mbona mpo huku? Nimegonga kule.
Sasa mtu niko kwangu nachaguliwa pa kukaa.
Mara.
Mtoto yuko wapi?
Njika. Njika mwali huko.
Nini?
Njika mwali hivi tunavyoongea.
Mwali?
Yaani baba mimi kuna muda unanikera jamani, mimi nashindwa, kuna muda yani uvumilivu mpaka utanishindaga.
Matatizo yapi tena? Mimi nimetoka hapa nimekuaga kwamba baba mimi nakufuatilia wewe mjukuu wako. Maana tabu humu ndani shida ziishi.
Hebu babu tueleze vizuri, mbona tukuelewi? Mwali huo kivipi? Yaani umri ule anakuaje mwali?
Kwani mimi nina mkosi gani? Wewe baba una matatizo gani jamani?
Matatizo yapi? Mimi namzungumzia mjukuu wetu aliyekuwa kule.
Mwali?
Na hivi tunavyozungumza kwamba hatorudi huku mpaka hayo masuala yote yapite, masuala ya ngoma, mambo ya nini.
Mwenyezi Mungu, mtihani gani huu? Wewe umemshuhudia huyo mtoto kama mwali?
Nimemkuta yuko pale.
Mwali huyo? Jamani wewe Kidiru una matatizo gani? Mbona unaharibikia uzeeni wewe?
Tazame kwanza.
Mimi nachotaka kukwambieni au labda mnachokuhitaji kukijua kutoka kwangu, yule bibi anachosema, jambo la kwanza, yeye hatomrudisha tena huku.
Nani?
Kwa sababu Yule mwile mwezio kule.
Nani anasema hivi? Anasemaje?
Hatorudi huku kwa sababu yule toka azaliwe si yupo huku.
Ha?
Yaani anamaanisha anahesabu huu mwaka wa 7 yupo huku. Yeye toka afike kule ana siku 2 3.
Ah, hilo swala haliwezekani bwana. Njika anaitwa Njika nani? Njika Mapunda Kidiru. Hapa ndo kwenye ukoo wake mzee.
Sawa sawa.
Yule anatakiwa hapa arudi, asitaki kutuletea habari hizo yule mama. Vipi baba?
Kwa hiyo wewe hilo umelipokea.
Dunia ishabadilika hii mama. Huyu mwanao anakingia ngumi mimi babake. Unashangaa Njika miaka 6 miaka 7 kwa mwali.
Wapi mimi nimekukunjia ngumi?
Juzi hapa. Juzi hapa mtoto wenu sio eti kazidiwa, sio anaumwa, sio unanikingia ngumi unamkimbilia hospitali.
Kwa hiyo unataka yule mtoto afie nyumbani hapa.
Mganga Mungu. Yaani kama huko mnakokimbilia ungekuwa ndo kwema zaidi au ndo kwenye usalama, kusingekuwa na mortuary.
Hivi wewe mume wangu mbona unaharibikia ukubwani wewe?
Mzee bwana ana shida wewe. Sasa wewe mzee unataka mtoto afe pale nyumbani ndio ujisikie raha eh?
Hivi mzee una matatizo. Kwa hiyo umelizika yule mtoto achezwe ngoma sijui, amekuwa mwali, amevunja ungo sijui. Shule inakuwaje?
Ndio maana mimi nilikwambia mimi hapa sitie hela yangu. Huyo Njika umemwona huko? Hapa alikuwa anapiga angalau kilugha lugha chake kile cha Kiingereza kidogo. Huko anapiga anaongea Kilugha, sio Kiingereza tena.
Unajua wewe mzee ndio unasababisha mimi kila siku naumwa hapa. Kila siku mimi naumwa kwa sababu yako wewe.
Sio kweli.
Unalizika vipi masuala kama hayo?
Haya maradhi hayawezi kukuisha. Kwa matatizo kama, kwa mambo kama haya hayawezi kukuisha kwa sababu jambo hata kama ni dogo tu la kawaida, lakini mnalibeba linakuwa hilo.
Yaani mzee mimi nitegemea wewe ndio mtu mwenye busara kukumalia masuala haya ambayo sisi tunatakiwa tuyakomalie, wewe ndio unapinga. Yaani wewe ndio unashikana maana na watu ambao hata hawaeleweki. Kwanza na babake yuko wapi?
Hilo jiulize wewe. Hilo kwa sababu huyo babake mwenyewe hajachukua hizo taarifa kutuletea sisi. Wewe unakuja una panic sijui hivi na hivi hivi na hivi, inahusu nini? Haya masuala yote ni ya baba yake, sio wewe. Sasa hii inakuhusu nini?
Yaani Kibwana, kwanza wewe Mapunda usimzungumzie kabisa. Kwa jinsi anayoyafanya nashindwa hata mimi kupata ufahamu. Nimemkuta mimi juzi na mwanamke wake huyo, Mama Njika huyo. Mama Njika kanikunjia ngumi mimi, anataka kunitandika mimi mbele za watu.
Unasemaje mama?
Njika mama yake mzazi huyo, shemeji yako wewe, anataka kupigana na mimi.
Sasa wewe mama siku zote kwa gani uniambie mambo kama haya yanakutokea wewe unashindwa kuniambia mimi kwa sababu gani?
Akwambie wewe nani? Akwambie wewe kuhusu nini?
Mimi ndo mwanae, hawezi kwani mamangu mimi apigwe afu mimi nipo. Yaani wewe mzee ndo utashindwa, lakini mimi kama nipo mwanae, mimi nakomaa na atapigwa mtu nakwambia.
Unajua wewe swala ukisikia la mama yako tu unalibebea nani? Utakuja kuumbuka. Acha naye mambo ya kike.
Huyu anatamani nife, anipendi.
Kama haya.
Kwa sababu hayo unayozungumza yote sio kweli. Mimi sina kwambia muongo wako mimi hapa sio kweli.
Kwa hiyo kweli unaojua wewe ni huyo mtoto mjukuu kawa mwali akachezwe ngoma na wewe ukatengeneze kibao ukacheze ngoma na yule mama kule. Si ndio?
Hilo swala la kuwa mwali, hiyo ni taarifa tu, lakini ile ni jukumu letu kwa sababu yule ni binti Kidiru. Unaona, hiyo ngoma nitaishikilia mwenyewe. Wewe mtoto wa kiume.
Wewe una matatizo wewe. Sasa nikwambie hivi. Huu mchezo nitakwenda kuucheza mwenyewe. Kama yeye amekujibu hivyo mjukuu wangu mimi kawa mwali kwa miaka 6 naona kwangu kama uchulo. Mimi kesho kukikusha tu. Mguu mosi mguu pili nikamfate mwenyewe mjukuu wangu, nikayashuhudie mwenyewe na nikayaone mwenyewe na nikayasikie mwenyewe. Mjukuu wangu nitarudi naye mimi mwenyewe hapa kwa mikono yangu. Mwanangu utaliona hili.
Sawa sawa mama.
Hiyo itakuwa habari njema.
Mke wangu usilie. Sawa? Tumwachie Mungu, tumwachie Mungu, usilie sana. Usilie, usilie, usilie.
Nimemkumbuka mdogo wangu. Bora angebaki nikamuuguza asingekufa.
Lakini haina haja kulia sana. Sawa?
Ungekuwepo ungenisaidia, yule mjinga asingemchukua.
Lakini haina haja kulia sana hivyo. Cha kufanya tumwachie Mungu, tumwachie Mungu. Sawa? Haina haja kulia, sawa? Nyamaza.
Mama, kuna pesa nazitegemea kuzipata.
Ndio, ndio.
Tuna mashamba yetu kule Morogoro. Kuna mwindi mmoja anataka atupe hela. Kwa hiyo nategemea kupata pesa nyingi sana.
Mungu akujalie uipate mwanangu hiyo hela.
Kwa hiyo nikipata hizo pesa mama, nataka hapa tuongeze mabanda mengine hapa, sababu hivi vyumba vitatu havitoshi.
Tashukuru. Na sisi tuwe na nyumba ya kisasa nzuri kubwa.
Ndio. Pia nataka nikununulie na bajaji. Maana najua umri ushaenda na hiyo miguu yako tayari ishaanza kuchoka.
Ndio utakuwa umenisaidia mwanangu.
Usijali mama.
Nitashukuru. Yaani Mungu akujalie tu hiyo hela uipate.
Na ungependa nikufanyie nini?
Nitakwambia tu.
Ha, Mapunda. Kumbe upo huku mwanangu.
Mama, yaani nimewakimbia kule na bado umenifuata tena mpaka huku.
Mungu wangu. Tena unafua chupi mwanangu na vijola na kanga. Kweli? We bibi. Hivi kweli umeamua kuniharibia mwanangu? Kweli?
Sawa? Nyamaza mke wangu, usilie. Sawa mami?
Mvoneke mwanangu,
Baba.
usichoke kusema ili ukinge jeraha lako kwa ufizi, kwa maana wakuoneshao meno kila wakati ndio maadui wa kunyimao usingizi. Leo nataka nikupe maana ya halisi ya Mvoneke.
Mbele yangu naona kuna mwanga unaniangaza, ila machoni mwangu bado naona kuna kiza kinene. Maneno yako sio kama sikusikii, ila nashindwa kukuelewa na niweka njia panda.
Nimkuharibie nini? Hayo mapenzi. Anamfulia mkewe, anampenda.
Mapenzi ya kumweka mwanangu kizingitini na kumkabidhi chupi afue.
Ah, hujui.
Sasa ulitaka afue nguo za nani?
Unasemaje wewe nguruwe wewe? Yaani ndio kazi mnamfanyisha mwanangu hapa? Umesikia?
Tena kama siku ile ulinipata kule kwenye himaya ya watu, sio hapa kwetu.
Sasa ndio nipo kwenye himaya yenu. Hebu fanya mapepe yako niyaone. Fanya nikiona unachokifanya, nimekuja kwenye himaya yenu, fanya. Tena we mbwa nakutamani wewe, ungekuwa unaliwa wewe. Nishakutafuna paka mifupa yako. Shenzi mmoja wewe. Kila mfanya ubaya, ule ubaya uzunguka kisha umrudia mwenyewe. Kuwa tayari kuupokea na maovu yako. Na mimi sijajia hayo. Nimemfuata mjukuu wangu.
Mchukue.
Haiwezekani umwambie mume wangu eti mtoto wa miaka 5 amevunja ungo.
Ndio ameshavunja.
Sijawahi kuyaona mimi hayo.
Ndio umeshaona.
Huo uchawi wako mimi nashindwa kuuelewa wa aina gani we bibi.
Ulijuaje wachawi kama tuwangi wote?
Sasa mimi sijafata hayo.
Eh.
Namuomba mjukuu wangu niondoke naye. Kwa sababu ushawatafuna wote, sasa unakuja kunitafunia paka wanangu na kunitesea familia yangu.
Na bado.
Hili halivumiliki na siwezi kulivumilia. Nitakachokuja kukufanya we bibi wewe, dunia itanishangaa, utatembea kichwa chini miguu juu. Ama zako ama zangu. Uchungu wa mwana anaujua mtoto na uchungu wa mtoto anaujua mzazi.
Siku zote watapakua upawa pasipo na upakuaji wa pauko. Usivunje hadithi kwa kufuata maji ya chemchemu.
Baba, mbona sijakuelewa maneno yako? Una maana gani?
Maana yangu ni hivi, wanaweza kukujali lakini hawana maana kwa kumbukizi. Kama usiache, narudia tena, usiache kuisikia sauti inayokuita kwa marakisi. Maana ya Voneke ni usikivu, ustamilivu na uelevu. Sasa kuna safari.
Safari ya kwenda wapi baba?
Wewe si unajifanya uko juu, tashuka tu.
Mapunda, umeshikwa mwanangu na umepatikana. Siwezi kulivumilia, chango linaniuma.
Mama, sipendi uniingilie kwenye mambo yangu bwana. Ah.
Hivi wewe kama unajitambua kabisa, unaonaje wewe ukalisikia hili jambo ukalifurahia kwamba mtoto wako wa miaka 5 inasemekana huyu bibi anatangaza kavunja ungo?
Kwani hajui?
Anakijua nini? Kwa kupikwa mnakompika huyu anakijua nini? Nini anachokijua? Anaufahamu mwanangu sasa hivi? Siwezi kulivumilia hili daima. Nitakuja kukifanya kitu kibaya, dunia itanishangaa. Mimi ni mzazi na uchungu wa mwana anaujua mzazi na uchungu wa mzazi anaujua mwana. Yaani we bibi, mimi hili haliishi. Hili haliishi na nitakachokuja kukufanya wewe mwanamke wewe. Kama sijakubadilisha jinsia wewe, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na litafanyikiwa tu hili.
Una jeuri hiyo.
Mbwa wakubwa nyinyi.
Una jeuri hiyo.
Hey!
Lako hilo.
Huku jamani. Sasa na huyu kilichokufanya usifue wewe ni kitu gani? Kama baba mama yako ungeenda naye basi.
Ah.
Tabia mimi
Sasa ningekuwa na magoba wangu mimi singeenda kuishi kule na wewe. Ah.
Poa.
Mwachie aendelee bwana.
Jamani.
Yaani hapa mudi yote mama imenikata kufua.
Hapana.
Safari atakupeleka kaka yako.
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao.
Voneke, nenda katika safari. Mwimbi,
Naam baba.
mpeleke dada yako.
Lakini baba, si nilikwambia tuachane na hilo jambo?
Kelele, nyamaza! Maana yako halisi, hata nikifa huwezi kuiongoza hii fimbo. Mpeleke dada yako.
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao. Walivunja daraja ili ukwame utima, na Kuwa ndoto za moyo ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako kuchapa kwa fimbo, usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe, fimbo fimbo, kwa nini usiende kwa yule fimbo pekee yangu siwezi, naumia mwili mzima. Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukome utima na kuwa ndoto za moyo, ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako chapa kwa fimbo, usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe, fimbo fimbo, kwa nini usiende kwa yule fimbo pekee yangu siwezi, naumia mwili mzima. Oh, fimbo fimbo fimbo, wanichapa na kunizika hai bila kaburi.